Ilikuwa ni shuleni baada ya mzazi kuitwa eneo lile baada ya mtoto kumisbehave eneo lile. Kwa hiyo mzazi aliitwa kwa lengo la huyu mtoto aweze kupewa suspension ya mwezi mmoja aweze kwenda kukaa nyumbani. Mtoto huyu anajulikana kwa jina la Amanda. Mtoto huyu kilichomfanya aweze kufukuzwa shuleni pale alikuwa ni bad behavior. Kwa hiyo zeni baba yake akawa amemchukua anarudi naye nyumbani amtafutie shule, aidha asubiri mwezi mzima ndipo amrudishe pale shuleni. Lakini hapa sasa ni shule nyingine ambayo tunakutana na watu walikuwa wanacheza cheza karata. Au madogo alikuwa kiongozi wa kidogo, kijana mmoja akiitwa TK. Huyu ndo alikuwa kiongozi wa grupu hili. Yaani bwana mdogo huyu ndiye alikuwa kiongozi wa grupu hili. Kwa alikuwa akitoka shuleni wanaenda waangalia mpira then anakuja kufanya biashara. Kwa sababu bwana mdogo huyu alikuwa amebaki na mama tu na wala hakuwa na baba. Kwa hiyo huku sasa aka katoto kanaongea na wenzie kwenye video call, kanaambia kwamba sitaweza kurudi kule shule yenu tena, ni baba atanitafutia shule nyingine. Basi baba aliweza kufanya hivyo na akamtafutia shule nyingine. Leo hii tunamuona baba akimpelekea uniform mpya kwamba bwana mdogo inatakiwa aende shule nyingine tofauti na ile aliyokuwa anasoma mwanzo. Huyu TK alikuwa na mama yake, basi alikuwa anawekwa sawa, anaambiwa chomekee kwa sababu of course baba yake alikuwa amefariki muda mrefu. Kwa mwisho wa siku basi bwana mdogo akapelekwa shule hiyo kwa lengo la kwenda kumwanzisha huyu Amanda aweze kuendelea. Basi baada ya kufika hapa kulikuwa ni shule of course ilikuwa iko vizuri sana, japo of course ilikuwa iko chini sana, lakini baba ndiye aliona kwamba mtoto hii shule inamfaa, japo mtoto alikataa, alimwachia begi zeni akamwachia eneo lile kwa lengo la mtoto abaki shuleni pale, kwa sababu of course mtoto alikuwa anadeka sana, si unajua watoto wa mabosi bwana. Mwisho wa siku basi mtoto aliachwa eneo lile kwa lengo la kuendelea na masomo pale. Basi baba aliweza kuondoka, yule mtoto alisimama eneo lile akikali lile eneo, kwa sababu shule ile alikuwa anaiona kama iko chini sana na wala si hazi yake. Aliamini kuwa baba yake amemuonea kumpeleka shule ile, yani huyu mtoto alikuwa ni wakishua. Basi watu walikuwa wanampita sana, muangalia na mshangaa, alikuwa ni mtu ambaye kideki, lakini mtoto huyu mwisho wa siku anashangaa shangaa pale, haleo aende wapi arudi wapi. E bwana hizi kazi ziko nyingi. The New Girl Episode 1. Subscribe for more video.